Ni matumaini yangu uko mzima buheri wa afya, mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika makao jijini Nairobi. Mie ni mtangazaji wako kama Roda Nyamayo. Usiku wa leo tuna mengi ambayo tumekuandalia, lakini kwa sasa tutakuwa tunaanza na taarifa ya kwanza. Kunradhi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo naibu rais Kithure Kindiki ameanza juhudi za dharura kurejesha usalama katika kaunti ya Kitui kufuatia ongezeko la mashambulizi ya kulipizana kisasi yaliyosababisha vifo vya watu kadhaa. Serikali sasa imeweka vyombo vya usalama katika hali ya tahadhari ya juu huku operesheni zikiimarishwa kukomesha ghasia hizo. Susan Locho anatuarifu mengi zaidi.
Kwa muda, hali ya usalama Kitui imeendelea kuwa tete kufuatia mashambulizi ya kulipiza kisasi kati ya jamii. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amesema serikali imepanga kurejesha usalama wa kudumu katika kaunti ya Kitui ili kukabili tatizo la utovu wa usalama.
We have been able to suppress terrorism in the Boni Enclave, northern Kenya for a while. I believe even these resource conflicts and criminal under resource conflicts to perpetuate crime, we will crack them.
Katika matukio ya juzi, jumla ya watu 15 wameuliwa, wakiwemo 7 waliouliwa tarehe 25 Aprili katika eneo la Tseikuru baada ya watu wenye silaha kuvamia kijiji katika kile kinachodaiwa kuwa shambulizi la kulipiza kisasi.
For all recurrent crimes, crimes that keeps on reoccurring, whether it's banditry, terrorism, and other forms of organized crime, the easier excuse is the politicization.
Hata hivyo, changamoto kama barabara mbovu na mawasiliano duni zinaendelea kuchelewesha mwitiko wa haraka. Mamlaka zinaeleza kuwa migogoro hiyo inachochewa na ushindani wa rasilimali kama maji na malisho uliokithiri kutokana na ukame kwa muda mrefu. Susan Locho, TV47.
Na tukiachana na taarifa yake Susan Locho, pendekezo la ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kusafisha mafuta huko Tanga, Tanzania limeibua mjadala mpana wa kisiasa na kiuchumi Afrika Mashariki, likifufua upya hoja ya utegemezi wa mafuta kutoka nje. Kulingana na seneta Mombasa Mohamed Faki, serikali ya Kenya inapaswa kufufua kiwanda cha Changamwe katika kaunti ya Mombasa badala ya kujenga kiwanda kipya nchi jirani, huku wataalamu wa sera wakisema kuwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu hana budi kukubali mradi huo. Stanley Nyaringita na taarifa kamili.
Pendekezo la ujenzi wa kiwanda cha kusafisha mafuta katika eneo la Tanga nchini Tanzania limezidi kuzua gumzo, huku seneta wa Mombasa Mohamed Faki akimtaka waziri wa kawi Opiyo Wandayi kuweka wazi sababu za kujenga kiwanda hiki katika nchi tofauti.
It will be cheaper to upgrade the refinery than to build a new refinery altogether in another country.
Petroleum economists tell us that you need some 300,000, 500,000 barrels per day to be able to run viably a refinery. And therefore, that informs the reason, that informs the justification, that informs the basis for the plan to establish a refinery in Tanga that will serve not only Kenya, but will also serve the other neighboring countries.
Haya yanajiri baada ya Rais William Ruto Jumanne kuwaeleza wabunge wa Tanzania jijini Dodoma kuwa mradi huu utakuwa na manufaa ya kiuchumi kwa mataifa ya Afrika Mashariki.
Kama mimi ningekuwa na nafasi, ningeipeleka kule Kenya.
Licha ya matumaini ya Rais Ruto kwa mafanikio ya mradi huu, mtaalamu wa sera Profesa Peter Kagwanja anaeleza kuwa Kenya itahitajika kushirikiana zaidi kidiplomasia na nchi ya Tanzania ili kuhakikisha mradi huu unakamilika.
Ruto went to Tanzania politically, not diplomatically. And that's why big, important, and Projects that have multi-generational impact find themselves caught up in this kind of conundrum of diplomatic rejection of, if you wish, diplomatic tiff between Tanzania and Kenya.
Right.
Yeah.
Kagwanja aidha anaeleza kuwa ndoto ya kiwanda cha Tanga inaweza kufanikiwa. Hata hivyo, inahitajika mipango makini, fedha, ushirikiano wa kweli na nidhamu ya kiuchumi. Macho yote ya mataifa ya bara la Afrika Mashariki sasa yameiangazia nchi ya Tanzania ikiwa ipo tayari katika ujenzi wa kiwanda cha kusafisha mafuta. Stanley Nyaringita, TV47, Nairobi.
Na tukizamia masuala ya siasa, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino akiwa ameandamana na kinara wa mrengo wa Linda Mwananchi James Orengo hakufanikiwa leo kuandikisha taarifa katika makao makuu ya DCI kuhusu madai ya walinzi wake kuandamwa na baadhi ya maafisa wa polisi. Siku ya tatu, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino aliandamana na wakili na gavana James Orengo kuandikisha taarifa kuhusu makundi ya wahuni ambao wanahisi wanaandama walinzi wake, lakini Owino alikosa kumpata mkurugenzi wa DCI huku msaidizi wake akikosa kuwashughulikia ilivyostahili. Kulingana na mbunge Babu Owino, kijana mmoja alikamatwa na wahuni kwa jina Gabriel Nyaoke Omar eneo la Kondele, kaunti ya Kisumu. Inadaiwa kijana huyo alisingiziwa kesi ya mauaji. Babu Owino sasa anashutumu katibu wa usalama Raymond Omolo kwa kuruhusu baadhi ya maafisa kufanya kazi kwa kutozingatia kanuni hitajika.
Tumekuwa tukiongea tukisema kwamba maafisa wetu wanatumiwa vibaya. Maafisa wanatolewa hapa DCI headquarters. Wanatolewa hapa na masubaru, ni ma DCI ambayo inaongozwa na Kiptum pamoja na Kariuki. Wanaenda na Subaru mpaka kule Kisumu, wanashika vijana especially after hii rally ya juzi ambayo tulifanya.
Babu Owino aliandamana na msaidizi wake Oliver Ochieng ambaye anadaiwa kuchunguzwa kuhusu madai ya umiliki wa bunduki. Gavana wa Siaya James Orengo ameshinikiza katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo kuwajibika kikatiba katika utendakazi wake.
Why are you going for him? You must explain to us why it is right for you to go after Oliver and you don't want us to go after you. This man called Boy Akoth, after that incident at the funeral in Seme, he sent a message to one of my officers saying that, you see what we have done to him? This is not the last day. We'll continue doing the same. But we shall not take it lying down.
Mbali na taarifa hiyo, muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU umemkashifu vikali aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, ukimshutumu kwa mashambulizi dhidi ya uongozi wake.
Muungano wa vyama vya wafanyakazi COTU umekashifu matamshi ya Rigathi Gachagua ukieleza kuwa mwenendo wake unalenga kudhalilisha muungano huo wa wafanyikazi na kuutaja ukosoaji huo kama mbinu za kutafuta umaarufu.
We work with the government of the day to facilitate running of this organization. The workers are the main drivers of economy in this country. So if we have to create a situation where everything that the government does you have to oppose for the sake of it, then I think we shall have lost it all.
COTU pia imemtetea katibu mkuu wake wa muda mrefu Francis Atwoli, ikisisitiza kuwa rekodi yake ya kutetea haki za wafanyakazi ni tofauti kabisa na siasa za Gachagua na kuangazia kujitolea kwa viongozi wake katika kutetea haki za wafanyakazi.
He's individual, yes, he's our leader. But behind him, there is these men and women who are here. So the question of saying he has let workers down does not arise, because individual union will always deal with CBS individually.
Gachagua akizungumza siku ya Jumanne aliwashutumu viongozi wa vyama vya wafanyakazi kwa kuwasaliti wafanyakazi na kumlenga Atwoli kwa ukosoaji, akidai anatumikia maslahi yake binafsi, huku akisihi wafanyakazi kuunda muungano mpya wa kutetea haki zao.
The people entrusted to speak for the Kenyan workers have abandoned them. The Atwolis of this world are a disgrace to the Kenyan worker. I cannot understand how workers every year Every time there is an election for COTU, they go and vote back this mzee.
COTU sasa imepuuzilia mbali pendekezo hilo, ikisisitiza kuwa imejikita katika kutetea haki za wafanyakazi, huku pia ikionya dhidi ya juhudi za kuingiza siasa katika maswala ya wafanyakazi.
Nobody is going to divide us. We have been united. And many of you are wondering why we get elected on the post. Not because, it is because the workers we work with know what we do.
Mvutano huu unaashiria kuongezeka kwa tofauti kati ya Gachagua na COTU na viongozi wake, huku muungano huo ukiahidi kupinga juhudi zozote za kuuyumbisha.
Na tukiachana na hayo, wafuasi wa kanisa la Toba na Utakatifu la mhubiri David Owuor wameishtaki taasisi ya utafiti wa kimatibabu ya Kenya KEMRI katika mgogoro wa kisheria ambao sasa unaibua wasiwasi kuhusu udhabiti wa mifumo ya vipimo vya virusi vya HIV. Katika kesi hiyo, Millicent Awino anapinga matokeo ya KEMRI ambayo yanasema hakuna ushahidi wa kuwa aliwahi kuwa na virusi vya HIV licha ya miaka mingi ya matibabu yaliyofanyika katika vituo vya afya ya umma. Kulingana na Millicent, aligunduliwa kuwa na virusi vya HIV Septemba mwaka 2023 katika kituo cha afya cha serikali baada ya kuwasilisha dalili zinazohusishwa na maambukizi ya HIV. Hata hivyo, anadai kuponywa na Nabii Owuor mwishoni mwa mwaka 2024. Awino sasa anadai matokeo rasmi ya KEMRI na ufafanuzi kutoka kwa Wizara ya Afya kuhusu suala hilo.
Mbona sahii wanasema sina ugonjwa? Hao watu wa KEMRI walikuwa wanapima viral yangu kila wakati, kila wasaa. Ndio walikuwa wanapima viral yangu. Kuenda kuuliza viral yangu, madaktari walikuwa wananiambia, Millicent, unaendelea na madawa vizuri, ndio maana hii ugonjwa haiwezi onekana kwako. Hii viral yako iko sawa juu unaendelea na madawa vizuri.
Ati kadi yangu ati ni fake. Sasa ndio mimi nauliza ukweli, nitazaje kukunywa dawa na mimi sio mgonjwa? Nimekunywa dawa, nitakunywa dawa kwa sababu mimi ni mgonjwa.
And they are now refuting that our client had the disease, yet in fact she was in all the systems according to the policy that is prescribed for HIV and AIDS.
They know that if their kit was defective or they did a wrong thing and they have put her through this process of medication, there is mental torture, anguish and suffering. And they know this shall visit them. They must pay.
Mbali na taarifa hiyo, mwanaume wa umri wa miaka 29 ambaye ni mhudumu wa bodaboda amepatikana akiwa amefariki katika kasoko, yani kreta ya mlima wa Menengai upande wa Bahati katika kaunti ya Nakuru, ikikisiwa kuwa alijitoa uhai. Mike Chalo na kina cha taarifa hii.
Paul Ndung'u alionekana mwisho Jumapili kwenye eneo lake la kazi mtaa wa 58 ambapo amekuwa akifanya biashara ya bodaboda, akisalia kusakwa na jamaa yake kwa siku tatu hadi pikipiki yake ilipotambulika katika kasoko ya Menengai, yaani Menengai Crater leo asubuhi.
Msichana alipiga simu akauliza bibi kama anamjua, anajua Kibunja. After siku mbili ndio tumepata ripoti ako Crater, ameangushwa Crater. Sasa tujui ama ni kujiua ama aliuliwa.
Kwa kile kinachodhaniwa kuwa tukio la kujitoa uhai, chupa ya soda iliyokuwa na kinywaji cheupe kinachokisiwa kuwa sumu na pombe zikipatikana katika eneo la juu la kreta hiyo, huku mwili wa Paul Ndung'u ukipatikana upande wa chini.
Mimi nikiwa mzee naweza sema mapenzi ndio shida. Walikuwa kizozana, jana wawili wanang'ang'ania mwanamume mmoja, kitu kama hiyo.
Familia ya Paul Ndung'u ikidai kupokea simu kutoka kwa mwanamke tofauti Jumapili siku aliyotoweka, mwanamke huyo akijitambulisha kuwa mkewe Paul Ndung'u, japo familia yake inayotambulika ilikuwa kwenye makazi yao, ili pia likiibua maswali kuhusu kutoweka na kufariki kwake.
Bro waliniambia kuna simu alipigiwa na wakaongea na mama. Mama ikakatika. Hata saa hizi niwaambie tuende tuchunguze hiyo simu hiyo tujue ni namna gani hii namba hii tulipigiwa.
The matter is under investigation.
We cannot ascertain the exact cause of death, whether it was suicide or something else, but once the postmortem is done, you'll be able to inform you of the cause of death.
Mike Chelo, TV47.
Na tukiachana taarifa hiyo ya kusikitisha, kilio na ghadhabu vimeikumba nchi kufuatia ongezeko la kutisha la mauaji ya wanawake na wasichana, hali inayozua hofu kote nchini. Kulingana na shirika la Vocal Africa, takriban visa 27 vimeripotiwa tangu Januari mwaka huu, hali inayodhihirisha mgogoro mkubwa wa kitaifa. Mwandishi wetu Michelle Mwangi na maelezo zaidi.
Ongezeko la visa vya mauaji ya jinsia nchini Kenya linachora taswira ya maumivu na hofu, huku wanawake na wasichana wakizidi kulengwa na ukatili usio kifani. Katika kaunti ya Kilifi, huzuni imetanda katika eneo la Mwezang'ombe baada ya mwili wa mtoto wa miaka 7 Benedicta Kizia kupatikana ukiwa uchi saa chache baada ya kuripotiwa kutoweka.
Tukampata amewekwa hapo, amenyeshewa usiku mzima.
Ripoti ya upasuaji imebainisha kuwa mwanafunzi huyo wa gredi ya pili alinyongwa na kisha kunajisiwa.
Postmortem report tukaweza kupata kwamba yule mtoto aliweza kuvunjwa shingo, alafu akafanyiwa zinaa na huyo culprit.
Mjini Mombasa, familia ya Gloria Kaize mwenye umri wa miaka 11 bado inakumbwa na majonzi mazito baada ya mwili wake kupatikana ukiwa umechomwa kwa tindikali ili kuficha ushahidi wa kubakwa na kuuawa kwake.
Kifika nakuta kifurushi kimekaa kama gunia, kumbe ni mtoto wangu yuko hapo. Wamemfunga mikono na miguu.
Huku nchi ikikabiliwa na unyama huu, wanaharakati wa Vocal Africa wameripoti kuwa angalau visa 27 vimenakiliwa tangu Januari mwaka huu ikilinganishwa na visa zaidi ya 200 vilivyoshuhudiwa mwaka uliopita.
As Vocal Africa, we've documented 27 cases of women and young girls who've been killed.
Shirika hilo linasisitiza kuwa haya si matukio ya kinasibu bali ni mfululizo wa mashambulizi ya kigaidi dhidi ya wanawake na wasichana.
A wife has been killed by the husband. So to us, that is femicide because the husband killed the wife for a reason.
Sasa shinikizo linatolewa kwa serikali kutangaza mauaji ya kijinsia kama janga la kitaifa ili kuwezesha rasilimali na sheria kali za kukomesha unyama huu.
The government of Kenya must immediately declare femicide a national disaster and establish a multi-agency emergency response framework.
Ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini ni ukumbusho wa mgogoro unaowakumba wanawake na wasichana nchini. Michelle Mwangi, TV47, Nairobi.
Asante sana Michelle Mwangi kwa taarifa hiyo. Zikiwa zimekatika dakika 15 baada ya saa 1 kamili, tunachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama hatutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa. I need to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikikunywa maji.
Oh my God, he left me. Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The
cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini kirombe kwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
I won't entertain divas. No. I'm not dealing with a man-child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47. Saturday at 8:30 p.m.
My father used to tell me that a hotel is the home for travelers. I guess I forgot that. Recently, it's been more of a mirror of my own ambition.
Oh, yeah.
We might fail, We will probably fail, but not for a lack of trying. So for the last time, and the first time, welcome to Connect In, the best experience in Eastern Central Africa and its environs.
Saturday at 8:30 p.m. on TV47. Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that.
Surely. Hey, nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair. It was hers.
You're new here?
Yes.
You learn the rhythm.
This place is run by structure. Structure.
It is a system, ni venye tu ni system haisikizi.
And what happens if something you haven't chosen enters your day?
I remove it.
That's not always going to be possible here.
Then you are going to have a problem.
Noted.
What are you planning? To escape from a resort?
This is not a resort, my friend. This is a storage.
Wednesdays at 8:30 p.m. on TV47.
I just want to be in the zone.
Nairobi, where the hustle never sleeps and neither do the scammers.
Link Up, we are talking about something that's affecting all of us. We are talking trust.
We're diving into the campus life.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi hapa katika chumba chetu cha matangazo jijini Nairobi. Katika jitihada za kukuza mazingira bora ya chakula na kulinda afya ya umma, wadau wa muungano wa sera za chakula maarufu kama Food Policy Coalition wamezindua kampeni inayolenga kuimarisha usalama wa chakula kwa watumiaji. Uzinduzi huu ukijiri wakati ambapo Wizara ya Afya imeeleza kuwa asilimia 39 ya vifo nchini hutokana na magonjwa yasiyoambukizwa. Mpango huu unalenga kukabili ongezeko la magonjwa yasiyoambukizwa yanayohusishwa na lishe isiyo na viwango bora. Pia mpango huu utaangazia upatikanaji wa chakula bora kilicho salama na chenye lishe. Wadau hao kutoka mashirika kama ILA, KELIN, NCCK na NCD Alliance wanasema kuwa kwa miaka mingi walaji wamekosa fursa ya kufanya chaguo bora la chakula, na sasa wanatoa wito kwa kuongezwa kwa uwekezaji pamoja na kuimarishwa kwa mifumo ya sera ili kukabiliana na mapungufu yaliyopo katika ngazi za kitaifa na kimataifa.
We'll have over 1 million children in this country overweight or obese. So this is a problem that is increasing, and not much intervention has been put to address overnutrition compared to what has been done over the years to address undernutrition. So that is why we are seeing this as an important issue that needs to be addressed at policy level.
Then that campaign is what is supposed to trigger the public to be able to have a conscience to think through, what bread am I getting? What juice am I buying? Have I checked whether it's high in sugar? Have I checked whether it's high in sodium? And that is what we are hoping that the breaking down of the message and flanking it with a campaign will then be able to help us move forward.
Every Kenyan has the right to clear, easy to understand information about the food they consume. We call on policymakers to fast track the adoption of front of pack warning labels. We also invite all Kenyans to join this call for a healthier food environment.
This is in progress, and we hope that this will be completed in the course of this year or early next year. And this will be a big, what do you say, a big motivator for the aspect of healthy foods in our country, both packaged and
Na Na kwingineko ni kwamba serikali kupitia Wizara ya Kilimo na Mifugo inashirikiana na sekta binafsi ikiwemo kampuni ya Farmers Choice ili kuweza kutekeleza mkakati wa kuimarisha mpango kamili wa ufugaji wa nguruwe nchini kufikia mwaka 2029. Mkakati huo unalenga kuongeza uzalishaji kwa asilimia 35, kuboresha upatikanaji wa masoko kwa wafugaji kwa asilimia 40, pamoja na kuweka mazingira bora yatakayowezesha wazalishaji kustawi katika sekta hiyo. Aidha, mkakati huo unatarajiwa kuongeza maradufu kiwango cha matumizi ya nyama ya nguruwe kwa kila mtu, huku takriban maboma milioni 1.5 yakihusishwa na mpango huo.
Thank you so much for having me, and back to you.
We intend to increase the productivity from what it is now by around 35% by the year 2029.
Together with the livestock ministry strategy 2025 to 2029 of moving consumption from 0.4 per capita to 0.8. So basically we double. And pork today, or the pig value chain today, it has about 1.5 million households participating in it.
We are requesting our farmers to aggregate the same pig by making sure that they join into cooperative societies so that now we are able to get to know the quantities they have, because there is a very big gap in terms of the production for the pork.
Na tukiachana na hayo, upasuaji wa mwili wa mchungaji wa PCEA wa parokia ya Tabuga Julius Ndumia aliyepatikana amefariki katika makazi yake ndani ya kanisa hilo usiku wa Jumapili wiki hii umefanyika leo katika kaunti ya Nakuru, ikibainika alipata majeraha mabaya yaliyomsababishia kuvuja damu hadi kufa kutokana na kupigwa upande wa nyuma wa shingo yake. Familia ya mchungaji huyo sasa inalilia haki baada ya kukubaliana na matokeo ya upasuaji huo, wakitaka uchunguzi wa kina kufanyika. Aidha, kitengo maalum cha uchunguzi wa mauaji kikiongozwa na mkuu wake Martin Nyuguto kiliwasili katika kanisa hilo eneo la Lanet na kuanzisha uchunguzi kuhusu mauaji ya mchungaji huyo.
Alikuwa na injuries ambayo zilikuwa kwa kichwa, sana sana kwa kichwa mbele na nyuma, alafu zingine zilikuwa kwa shingo. Hizo ndio zile injury ambazo zilikuwa muhimu sana. Kulikuwa na laceration moja kubwa upande wa nyuma ya kichwa ambayo ime cause fracture ya mbufu la kichwa. Hiyo injury ambayo ni ya nyuma iliweza kumfanya avunje damu, na ile majeraha ambayo alipata kwa shingo upande wa mbele ilimfanya asipumue vizuri. So the cause of death ya huyo marehemu ni kukosa kupumua vizuri kwa sababu ya pressure to the neck, tunaitanga asphyxiation. Alafu kitu ingine ni head injury ambayo ilisababishwa na kifaa butu ambayo aligongwa kwa kichwa. Alafu hiyo laceration ilitokea kwa kichwa ilifanya avunje damu mingi. So that is the cause of death.
We are so much devastated by this death, but with the help that we have received from the DCI and the rest of the team, we are satisfied with the results that they have come together with, and we are looking forward for quick justice.
Na tukiingia michezoni ni kwamba harakati ya kusajili shirikisho jipya la mbio za magari nchini inaendelea. Kulingana na uamuzi wa Mahakama Kuu, msajili mkuu wa michezo anatarajiwa kufanikisha zoezi la kusajili rasmi chama cha Motorsports Kenya. Hii ni baada ya mahakama hiyo kutupilia mbali rufaa iliyowasilishwa na shirikisho la KMSF. Hii ni afueni kwa mashindano ya magari nchini baada ya vuta ni kuvute baina ya vyama hivi. Baada ya kusajili rasmi, MK inatarajiwa kufanya uchaguzi wa maafisa pamoja na kukaribisha wanachama. Maafisa wa muda wa MK walizungumza hii leo.
The legal position is now settled. Motorsports Kenya is the lawful and legitimate governing body for motorsport in Kenya.
For our young children, We want them to have opportunities, and opportunities are there available all over the world.
In this next upcoming race on the 16th, where we'll have the autocross and autocross plus, I'm sure we'll find a few ladies that are sneakily joining.
In the next 1 year or two, we will get a few rally drivers from the villages competing with the big leagues like Hamza Anwar and the other top drivers.
Hopefully that is going to change. I mean, already with all the events 254 have been doing, it's looking very good. The kids in the autocross are now driving quicker than the old ones.
Kwingineko ni kwamba timu ya Kenya ya wachezaji ya kupokezana vijiti ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA jana usiku kutoka Botswana, ambapo Kenya ilishiriki katika mashindano ya kupokezana vijiti. Kenya tayari imefuzu mashindano ya dunia mwaka 2027 ambayo yataandaliwa nchini China mnamo mwezi Septemba mwaka 2027. Ripota wetu wa michezo Boniface Kimanzi alifuatilia timu hiyo, hii hapa taarifa yake. Tazama.
Kikosi cha Kenya kilitua katika uwanja wa kimataifa JKIA jana jioni baada ya kuandikisha historia ya kitaifa na ya Afrika katika mashindano ya kupokezana kijiti yaliyofanyika nchini Botswana.
Mercy Oketch is also part of this team, posting some of the best 400 meters, 49 seconds to be 50 seconds to be precise, and it's still early in the time.
We as Kenyans, we are so proud of ourselves kwa sababu tulijikaza because that's a global event.
Timu hiyo ya Kenya ilikaribishwa kwa anjam, mbwembwe, shangwe na deremo na wacheza densi ambao waliojifunga vilemba viuno mbalimbali ili kuwafurahisha wanariadha hao.
Still tutafight. Tutafight. Ndio tuna fight tukijua tutapata hiyo medal. Na lazima tutakuja one day na medal na si bali iko hivi tu karibuni.
Timu hiyo tayari imefuzu katika mashindano ya dunia ya kupokezana kijiti ambayo yatakuwa yanaandaliwa nchini Uchina mnamo mwezi Septemba mwaka 2027.
We came back with an African record and 3 national records.
Mercy Oketch, George Mutinda, Mercy Chebet na Kevin Kiprotich Tonui walifuzu kwenye mbio za dunia kwa kuandikisha rekodi ya kukimbia muda wa dakika 3 sekunde 9.87.
We are very happy. Most of the relays we have qualified for World Championship 2027. So we are still coming and we will be back strong.
Aidha, bingwa wa dunia kwenye mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala pia alishiriki katika mashindano haya.
Peleka timu nyingi sana kwenda World Championship. And the more tunazidi kuendelea, the more tuna improve. So I think matayarisho kupitia chama cha riadha huwa inatupea ample time ya kufanya matayarisho yetu katika hii championship.
Tulifanya kwa uwezo wetu, lakini tunafurahia, tunajivunia tulikuja na Africa record, another national record kwa 4x4 mixed relay.
Huku nchi ya Kenya ikiendelea kutambulika duniani kutokana na ubabe kwenye mbio za riadha, wanariadha wengi wanaendelea kuweka rekodi mbalimbali ili kuhakikisha kuwa bendera ya Kenya imepeperushwa duniani kote.
Mimi binafsi nashukuru kwanza kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kupokewa hivi vizuri and I feel so proud. Huwa napigia wengine makofi wakikuwa welcome nyumbani, lakini sisi leo tumepigiwa, so tunafurahi sana kwa sababu Wakenya wana appreciate chenye tulifanya kule.
Boniface Kimanzi, TV47.
Asante sana Boniface Kimanzi kwa taarifa hiyo. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka nchini Kenya Police wameibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Murang'a Seal katika uwanja wa Police Sacco jijini Nairobi. Haya yakijiri kwingineko ni kwamba APS Bomet imeibwaga wanabenki wa KCB bao 1-0 katika uga wa Green Stadium katika kaunti ya Kericho. Bandari na Posta Rangers wamekabana koo ya bao 1-1 katika uwanja wa Kwale katika kaunti ya Kwale, huku Nairobi United ikiilaza wanataska bao 1 mtungi. Miamba wa soka Gor Mahia bado imo kileleni mwa ligi na alama 61 mbele ya FC Leopards.
Hii game ya leo imekuwa very tactical. Then Murang'a Seal walikuwa wanajua nini wanakuja kufanya na pia siku vile tulikuwa tumewasoma, lakini tulifunga mapema na negative tuliconcede Concede bao ambapo ilikuwa tu kulala. I think baada ya kufunga, badala sisi kuendelea kutia nguvu to relax, that's why Murang'a Seal wakaingia kwa game. But second half, nashukuru tulirudi tena kwa game, tukafanya mabadiliko kidogo ikaleta nguvu, but tunashukuru, I think a classic from Abud, so all in all tunashukuru kwa hiyo point tatu.
Tunaendelea kujipanga na kuendelea kufight na kujaribu ku rectify hizo mistake. Especially saizi tunafunga, tunajaribu kuangalia vile tunaweza kosa ku concede. Hiyo ndio undoing.
Bila shaka mtazamaji, zikiwa zimekatika dakika 32 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Kwa sasa tunachukua mapumziko mengine mafupi, kisha tukirejea tunakuja na mengi zaidi, ikiwemo mjadala ambao tutakuwa nao hapa studioni kuhusiana na uwiano wa kitaifa. Tayari wageni wameshafika hapa studioni, akiwemo Daktari Daniel Mutegi Giti ambaye ni katibu na pia ni mkurugenzi mtendaji shirika la NCIC, na pia ninaye Sheikh Salim Mcharo ambaye ni imam kutoka msikiti wa Madina. Kwa hivyo usiende mbali, nitakuwa na kujuza mengi zaidi.